Kwanza nianze kusema kwa subscribers wapya wa SnS Premium, umechagua chaguo sahihi kabisa, kwa sababu kupitia content ambayo unaipata hapa ikiwemo Roundup unaongeza siku za kuishi, au sio?
Exactly, kabisa kabisa kabisa.
Ni uamuzi sahihi kabisa.
Yaani mbavu zako ziweke pembeni, bandama weka pembeni, yani sisi tunakuvunja.
Mzee watoto alikuwa na marafiki wengi kweli kwa sababu ya SnS.
E bana, mmeniambia kwamba utafutwaji, watu wameendelea kuwaulizia sana.
5 years.
Unajua, umenikumbusha kwamba ni miaka 5 Roundup ya mwisho.
Yeah.
Ya mwisho.
Toka 20
Watu wanawaambieje?
Watu wanauliza yani Roundup nini lini tumewamisi na beba na tutarudi, unajua majukumu na nini. Yani watu wanauliza. Kwa hiyo yani watu watakuwa very surprised kwamba kweli tumeshikilia.
na hasa ndugu zetu diaspora.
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 Kwa kweli, kwa kweli
Yeah.
Yeah.
kwanza mimi namba yangu unajua ndio iliwekwa kwenye Roundup.
Yes.
They keep calling kwenye WhatsApp
Yeah.
Mpaka leo.
mpaka leo. Sometimes unaona mimi nakupigia nakwambia Sky, kuna habari huko ya watu wa diaspora nini, kwa hiyo still bado wanapiga simu, wanatuma message kwamba wanakikumbuka sana kipindi cha Roundup.
Yeah.
Kwa hiyo jamani, sasa tumerudi. Wale wa Australia, ndugu zetu wa Falme za Kiarabu, najua huko ndo mpo wengi zaidi. Wa Marekani, sasa tumerudi.
Lakini na sasa tunataka tuone kama kweli walikuwa wanatupenda na wametumiss, na cha kufanya ni kusubscribe na waambie pia watu wengine.
Yeah, back. Back.
Mtu mmoja akimleta mmoja hapa atakuwa amefanya kweli ubalozi.
Maana nao tupo kwenye SnS Premium.
Yeah.
Subscribe. Wale wa Dubai jamani, wa Marekani, wa Australia, jamani, sasa ndo muda wenu kuonesha kwamba kweli mmekimiss kipindi cha Roundup, mnakipenda.
Na maombi yao tumeyafanyia kazi.
Yenu sisi tumewafanyia kazi, tumerudi baada ya miaka 5.
Better than before.
Yeah.
Sasa nao subscribe SnS Premium uendelee kutusikia.
Huu ujumbe kwa sababu ambaye ameshafika hapa anaitazama hii episode amesubscribe.
Yes.
Safi sana. Lakini huu ujumbe tunawaambia hivi, uwaambie watu wengine wewe ambaye umeweza kuja hapa, kwa sababu pengine wengine hawatapata taarifa mapema. Waambie jamani, wale jamaa tuliomiss wamesharudi, na unachotakiwa kufanya, nenda hapa, pakua application kwenye Google Play Store, kwenye App Store, pakua, lipia subscription kwa mwezi, miezi 3, miezi 6, mwaka mmoja, kama hutaki usumbufu, ili uendelee kupata hizi, sio?
Yes.
Na bila kuwasahau kuna ndugu zetu wale wapo SNS Family, SNS Roundup Family.
Yeah. Ina watu wangapi mpaka sasa hivi?
Kwa kweli na watu wengi, maana mimi ndo admin, lakini nakumbuka ina watu wengi, nitaangalia, lakini
Admin.
Picha moja lazima tuwatupie mle, waambie.
lazima tuwatupe. Naomba niwakumbushe SnS Family, Roundup Family ambao wapo kwenye group la WhatsApp. Jamani, we are back.
Yeah. Interesting sana. Guys, kuna article moja mdogo wangu Frank Pande, ni social media manager wa SnS, aliiweka. Ni utafiti huu ambao umefanyika Kenya, ambapo unasema hivi: kwa mujibu wa takwimu mpya kutoka Spotify, wanaume wa Kenya, actually kabla sijafika huko ni kukumbushe kwamba hii ni Roundup 2.0, kikao cha wanaume.
Yeah. Kikao cha
Kama ndio umeitazama hii kwa mara ya kwanza, hii ni Roundup mpya iliyokuja na tunazungumza mambo ya wanaume zaidi. Sasa nirejee katika andiko hili. Kwa mujibu wa takwimu mpya kutoka Spotify, wanaume wa Kenya wanazama zaidi kwenye huzuni ya mapenzi kuliko wanawake mwaka huu 2025. Takwimu zinaonyesha kuwa wanaume wa Kenya wamesikiliza nyimbo za mapenzi zinazozungumzia mioyo iliyovunjika kwa kiwango cha juu zaidi, asilimia 107 ikilinganishwa na wanawake ambao ni asilimia 105. Hii inadhihirisha kuwa mtoto wa kiume anahisi maumivu ya mapenzi kwa kiwango cha juu zaidi mwaka huu. Wimbo unaotawala chati za nyimbo za maumivu Kenya ni You Broke Me First wa Tate McRae. Wimbo huu uliotolewa mwaka 2020 umekuwa wimbo wa faraja kwa wale wanaopitia maumivu ya mapenzi na ulidumu kwenye Billboard Hot 100 kwa wiki 38. Umaarufu wake unaendelea kuongezeka ukiashiria jinsi wa Kenya wanavyotegemea muziki katika kukabiliana na hisia za mapenzi. Takwimu zaidi zinaonyesha kuwa kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita, usikilizaji wa nyimbo za heartbreak miongoni mwa Wakenya umeongezeka kwa asilimia 189. Hili inaonyesha jinsi muziki unavyotumika kama tiba hisia kwa wengi.
Ukuaji huo wa nyimbo za mapenzi yaliyovunjika katika usikilizaji wa muziki unaonyesha kuwa muziki umebaki kuwa rafiki wa karibu kwa wale wanaopitia nyakati ngumu za mahusiano. Ndio maana nikasema siku ile ndugu yangu ameshare wimbo wa Moyo, nikasema huyu vipi, huyu salama?
Sana clip sasa hivi. Salama.
Huyu alipigwa tukio tu, kaachika, hana lolote.
Hamna.
Ile ilikuwa ni nini ile bwana? Ni wimbo tu umeukubali.
Hamna, ni mwimbo umekuwa. Mimi
Unajua, ngoja nikwambie kitu Sky. Sawa, anaweza akasema okay, wimbo ameukubali, lakini ule wimbo umempeleka kwenye hisia gani? Au ngoja, au kwenye hatua gani ya kihisia, emotional.
Kumbuka.
Alikuwa kwenye hatua gani? Kwa sababu ukiangalia hata ile video, huyu jamaa alionekana kama katoka kupigwa matukio mengi
Kwani Eli, ngoja. Kwani moyo, kwani kwenye nyimbo ya moyo ya Diamond Platnumz ameimba, ameelezea nini?
ya kimapenzi. Yeah.
Yeye kauelezea moyo.
Ndio.
Namna ambavyo anayoyapitia ndio anauelezea moyo.
Yeah.
Moyo utulie.
Sasa ngoja.
Sio wimbo wa mapenzi.
Sio wimbo wa mapenzi.
Sawa, lakini unapo sawa.
Sio wimbo wa mambo. Na mimi unajua nyimbo niliyoipenda mimi niliposikiza ile nyimbo ilinirudisha nyuma namna ambavyo nilipitia, kwa sababu nilikuwa na mahusiano na moyo wangu, si unaelewa
Na ndio hiyo ndio nasema sasa.
Yeah.
kwamba unaona Diamond anapoelezea, kuna wakati unaweza ukaamua kufanya jambo lakini unashindwa kufanya jambo au unashindwa kumtekelezea mtu jambo, sijui unanielewa. Kwa hiyo anauelezea moyo, ndicho sasa alichozungumzia kuhusu moyo mule ni yale ambayo mimi nilipitia huko nyuma, sijui unanielewa. Ndio maana nikaona yani mwamba mpaka sikia nitenga kwamba yani mwamba amegusa mule mule, sijui unanielewa. Kwa hiyo yeye alichozungumzia, lakini kwenye swala la mahusiano kama alivyokuwa anazungumza, mimi Sky alivyokuwa anaeleza hapa, nikasema of course mahusiano sasa hivi yanahitaji uwe akili kubwa, lakini uwe financially okay.
Akili kubwa.
Huwezi kumuentertain mpenzi wako kama una mzigo. Kwa hiyo na mimi changamoto nilizopitia na vitu vingine nilikubaliana na hali halisi.
Mimi unajua Sky.
Unajua wakati mwingine unaanza kuhisi kama wewe ni mnyonge, lakini huo ndio ukweli, una maajabu
Yeah.
Umesikia Sky? Sky. Mimi naomba nizungumze kitu. Mimi na ndugu yangu tunabishana kwenye kitu kimoja tu.
Yeah.
Kwenye hasa kwenye swala la mahusiano na pesa. Always mimi na huyu tunatofautiana sana. Na kila siku namwambiaga mahusiano ukia value kwenye pesa kwamba uwe na hela. Maana yeye kila siku ananiambia lazima
Paka uwe na mzigo.
ananiambia kila siku tunatofautiana kwamba mimi bwana lazima nione mzigo ndio nione mahusiano.
Yeah.
Ndio najisikia. Na mimi namwambia mimi hata nisipokuwa na hela mahusiano sawa tu.
Yeah.
Umeelewa? Lakini always tunatofautiana hapo mimi na ndugu yangu huyo. Kwenye swala zima mahusiano.
Labda nimuulize Godi, kwa nini unaamini kwamba pesa ni muhimu sana
Yeah.
kwenye mahusiano.
kwenye kumfurahisha mwanamke?
Sasa unajua interest zimetofautiana. Unajua kila mtu ana interest yake.
Yeah.
Mimi personally, mimi napenda vitu vizuri. Sijui unanielewa. Yaani napenda vitu vizuri, na vitu vizuri ni expenses.
Ndio maana ukaitwa fundi bisho. Yeah.
Ni pesa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo automatically nitakapokuwa kwenye mahusiano, sitaki kuwa na mahusiano na mtu ambaye, yani lazima nataka mtu ambaye,
Yeah.
mimi napenda vitu vizuri, napenda kuvaa, napenda, sijui unanielewa. Kwa hiyo na nitakayekuwa naye nataka hivyo hivyo, sijui unanielewa. Kwa hiyo ili yule hawe vile vile, najua the way, yani ni kiasi gani natumia kuwa na look hii ambayo niko nayo mimi, sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes kuna kitu nakitamani.
Hutaki kudouble sasa hivi. Hutaki kudoublize.
Exactly. Sijui unanielewa. Hapa sasa Sky unanielewa.
Kama ulikuwa unatumia milioni 3, maana yake utaongeza 3 nyingine kwa huyu.
Tatu nyingine. Exactly. Kwa sababu sisi tunachotaka.
Hutaki hiyo, haujajiandaa bado.
Wanasema ukimwona nyani mjini ujue anafugwa. Ajaja tu mwenyewe tu kakurupuka. Nyani hakai mjini.
Yeah.
Yaani ukimwona mjini nyani amefika, ujue brother huyo anafugwa. Ajaja tu bahati mbaya. Kwa hiyo ukiona binti yote mzuri amekuvutia, ujue kuna mtu anatia hela.
Yeah.
Kuna mtu anatia hela au yeye anatia hela.
Anatia yeye.
Sijui unaelewa. Kama anatia hela, maana yake umekuja kwa mfano na ndugu yangu tunaenda Mlimani City, sawa?
Yeah.
Umeenda sasa, nikiwa na hela sasa bwana cheki pisi ile. Kwa hiyo unamwangalia yule pisi, unajua kabisa, kwa sisi tunajua vizuri, unajua kabisa, angalia simu anaotumia, angalia saa aliyovaa, angalia jinsi anavyoonekana, vitu anavyovaa,
Ama gari ambalo ameshuka.
gari ameshuka, sio nini. Kwa hiyo vile unavyoviona mawili, huenda wazazi wake wanatia hela au yeye haso yake anatia hela au kuna mwanaume mwenzio anatia hela. Sasa je, ukitaka ile position can you handle? Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi personally nikishaona kwamba ule mziki pale, haijalishi baba yake mama yake au nani, mimi siwezi, kwa sababu napenda vitu vizuri, sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo tunako tofautiana. Napenda vitu vizuri, na mimi binafsi Nikikuwa kwenye mahusiano, waliowahi kuwa kwenye mahusiano na mimi wanajua, kamera yapo shahidi.
Vizuri.
Mimi ni gwiji wa kuspoil.
Ah.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Yaani mimi haiwezekani mpenzi wangu analalamika habari za simu, sijui simu yake imeharibika, sijui nini. Mimi natumia simu hapa, mimi nikatoka nikamtafutia Infinix. Lazima tulileti.
Yeah.
Nimetia 2,700,000 hapa, basi nimemchoka choka nimemtilia milioni 2. Sio, yani lazima tufanane, najua kabisa hii piece inamilikiwa na Godi. Akiwa na Infinix, maana yake hiyo piece sio ya fundi show. Haiwezekani mimi na chuma yeye akawa na Infinix. Sio. Sasa kama unavyosema nahitaji kudouble na naangalia financially siwezi kudouble, ya nini hiyo kwenye mahusiano?
Yeah.
Alafu na harakia nini?
Na je, kama huo tayari ukichukua muda mrefu?
Haina shida, sina cha kupoteza.
Umeona?
Nini sina cha kupoteza.
Hapo shughuli ipo hapo.
Sina cha kupoteza. Na ndio maana at my age sasa hivi sija kwani ngoja tunajiuliza, ngoja tuulize swali fupi.
Kwa sababu mimi na
Mimi na wewe tunapishana kila siku.
Yeah.
Habari kwamba mimi na kwa ajili ya mzigo, yeye kwa ajili ya mzigo. Haya, mimi si kwa ajili ya mzigo, si kwa mzigo. Kaoa. Yani kwamba labda mimi nachelewa kwa sababu ya juluku.
Bado ni mzee wa toto.
Bado mzee watoto kaoa, hajaoa. Yaani ni kipi katika ubishano wetu? Sijui unaelewa. Nini amefanya kwamba yeye fanya kwamba yeye siangalie mzigo?
Yeah.
Nini amefanya?
mimi siangalii mzigo. Kwa sababu naamini kabisa ukisema uangalie mzigo utachelewa sana.
Wewe utachelewa, wewe hujachelewa, umewahi wapi?
Kwa sababu
Wewe umewahi wapi? Unachelewa.
kwani nimekwambia na wai wapi?
Unachelewa wapi haya? Unachelewa wapi?
Sijakwambia na wai sehemu. Hiyo nimekwambia kwamba kuna vitu vitakupita kwa sababu tayari tu wewe hauna ile utayari.
Haya unachelewa wapi?
Maana utayari tunazungumza lazima uwe na guts. Umeelewa? Za kusema kwa sababu unaweza kukoke. Umemwona mtoto mzuri. Umeelewa? Kwa sababu wewe tayari umesha, ndio hiyo ndio nimekwambia hivi nige sisi wanaume imagination kwamba yule atakuwa mpenda hela tu. Hivi hujawahi kukutana tu unakaa maskani anapenda yule mwanamke anapenda hela, alafu ukakutana naye hapendi, sio mtu wa hela. Umeelewa? Kwa hiyo sometimes ni imagination tu za sisi.
Na mimi sizungumzie habari za mpenda hela. Mwanamke acha apende hela tu. Ndio anachotakiwa.
Sawa.
Mimi ninachoangalia siangalii kwamba yule anapenda hela. Ninachoangalia can I handle her kwa kile ambacho mimi nataka.
Mimi na umesikia Sky
Sijui unanielewa. Nataka asuke nywele nzuri. Nywele nzuri nitaambiwa saluni 50,000. Nayo.
hivi?
Umepata mwanamke humble, hataki hayo mambo. Yeah.
Of course nimempata hataki ya mambo. Ila mimi ndio nataka sasa. Mimi ndio nataka yeye awe hivyo.
Kwa hiyo utaacha kuwa naye kwa sababu hujawa tayari kumspoil.
Sasa yeye
Nitaacha kuwa
Yaani kwa mfano, wewe azma yako ni kwamba kila pisi utakayokuwa nayo unataka uispoil kweli kweli. Haya, umempata ambaye yeye yuko tayari, mimi am comfortable Godi. Hayo wewe pressure yako tu kwamba
Comfortable ya nini sasa?
kwenye maisha yake yani alivyo.
wewe si unataka niwe na iPhone mpya, mimi am comfortable, ni Infinix inanitosha baby. Wewe hiyo kama ni
Au viumbe walishakufa pia.
Sasa umesikia?
Au viumbe wa hivyo. Yaani unajua ngoja mimi na Sky.
huyu kilimtokea nini huyu?
Ngoja nikwambia. No, akijanitokea. Ngoja nikwambia Sky.
Mimi hiyo ndio maana kila siku tunabishana na huyo jamaa.
Kilimtokea nini huyu?
Yaani hiyo swala la kusema kwamba eti mimi kinanitosha.
Hiyo mimi na yeye tuna view tofauti.
Hiyo hao walishakufa. Hao hapo.
Kitu ambacho mimi na huyo tunabishanaga kila siku ndio iko.
Yaani hapa mimi na Eli ndo tunabichana nayo. Hao walishakufa bro.
Kwa sababu tuna view tofauti. Na maana mimi nawaambiaga sisi wanaume tuna kitu kimoja.
Yaani and then
Tunahisi mwanamke anayependa hela kwetu sio tatizo. Kuna watu wanaona tatizo na kuna watu wanaona sio tatizo. Kwamba kumuona kwamba mwanamke anaipenda hela. Umeelewa? Kwa mwingine anakwambia mwache apende hela kwa sababu anaona tatizo, anaona sio tatizo. Lakini elewa kwamba katika sisi, katika harakati zetu za hustle zetu za kutafuta, kuna kipindi unakosa, kipindi unapata.
yes. Yeah.
Umeelewa? Sio kwamba always utamspoil.
Yes, yes.
Okay, ukiwa nayo sawa, you have right.
Yeah. Yes, yes, yeah.
Umeelewa? Lakini unapokuwa hauna na wewe yule upo naye, anaweza kuaccept kwa kuhandle ile hali yako kwamba bwana, mimi huyu jamaa wangu sasa hivi iko chini financial.
Oh yes. Anaweza kuhandle kwamba bwana sasa hivi una.
Umeelewa?
Sasa hivyo viumbe sasa.
Na ndio maana mimi nikasema kwamba always tunabishana na huyu kwa sababu hiyo ni the situation ambayo wengi na damage sisi wanaume. Na damage kwa sababu unapokuwa nayo you take care your girl. Umeelewa? Unampa. Lakini unapokuwa hauna, kwa sababu hizi ni hustle sasa.
Anasepa.
Tunazungumza hapo hustle za wanaume sisi
Atakukimbia.
Yeah.
kwamba kuna ups and downs.
Atakukimbia mdogo wangu.
Leo baby sina, anabadilika.
Leo baby mimi sina, anabadilika.
Anabadilika.
Kwa sababu unamzoesha kitu ambacho unacho that kile kipindi unacho. Lakini kumbuka hela nayo ina season.
Yes, of course.
Kuna muda zinakataa
Kuna muda inakataa, unaona biashara yako haiko vizuri. Je, yule mwanamke anaweza ku accept hata kuvumilia?
hata kuvumilia.
Ndio maana mimi nasema huyu tunachobishana kila siku, ananiambia wewe mwanamke ukimwona anapenda hela unaachana naye, kwa sababu najua, kwa sababu hii kitu ina season.
Na mimi wewe unaweza kuona sio mwanamke anayependa hela sio tatizo, lakini mimi kwa mimi najua baadaye inakuwa tatizo. Kwa sababu najua hii ni tatizo ambalo najijengea baadaye. Sio sasa hivi. Sasa hivi sinayo, nampa, lakini baadaye sina inakuwaje?
Ama shida ipo kwenye namna ulivyompata, kwa sababu kama ulimpata kwa kumshawishi kwa hela alafu baadaye ukayumba, kwa wanawake wa kileo hawa anaweza akavumilia
Kwa na
Hawezi.
alafu ukapigika labda mwaka mzima.
Hawezi, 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 hawezi. Hawezi.
yani na ndio hiyo unapigika, unakuta kwamba wewe mahusiano yako yana miezi 6 au miezi 3, kwa sababu mwanamke unampenda na ushaingia deep, na hamna katika mapenzi mtu unaingia eti oh, mimi nimeingiza mguu mmoja, umeingia wewe full.
Wako wachache sana. Hawezi. Hawezi. Mimi ninachoamini penzi ni lenye kustawi na lenye uhai ni lile lililojaliwa riziki. Hicho ninachoamini.
Na riziki ikatea. Lakini
Na ninachoamini kwa sababu gani? Katika hayo mahusiano, kwenye mahusiano unajua mkishakuwa kwenye mahusiano kuna vitu kama nilivyozungumza, vitu vingi, kila kitu kinahitaji hela. Sijui unanielewa. Haijalishi yeye anapambana au wewe upambane. Lakini mkishakuwa kwenye mahusiano, yule ana familia yake na wewe una familia yako. Yeye ana familia yake, ikitokea changamoto manake ataileta kwako, muangalie jinsi gani mtakavyohandle. Na ndio maana kila siku mimi nasisitiza, na Chris hapa alikuwa ananikumbusha kila siku, tafute hela wadogo zangu, tutafuteni hela, yani tuitafute hela, yani mpaka pale, yani last breath ndio bwana biashara imeisha, basi tafute hela. Kwa sababu gani? Hela haijawahi kutosha, na kadri riziki zinavyoongezeka na mahitaji yanaongezeka, sijui unanielewa. Kwa hiyo akiwa na changamoto akileta kwako, maana lazima mwisho wa siku lazima wewe ndio utaihandle. Wewe si ndio mwanaume, ndio tunazungumzia episode iliyopita kwamba wewe ndio mwanaume unatakiwa kuhandle. Sasa kama unashindwa kama riziki hapo ndani haipo, changamoto zinakuwa nyingi. Kwa sababu kesho atakuja na ili atasema bwana mdogo wangu anaumwa au mama anaumwa, au wewe upande wako wa familia, kwa sababu haiwezekani mko mnafly lakini yule mamake anaumwa. Atasema bwana nimpiga nyumbani, mama amesema kuna shida, labda inatakiwa 200,000 pale, kweli anaileta kwako wewe huna. Sijui unanielewa. Kwa hiyo na 200,000 inahitajika. Sasa kuna mawili. Aangalie namna nyingine ya kuipata 200,000 sehemu nyingine au la.
mimi naomba nikucorrect hapo.
Sijui unanielewa, sijui unanielewa. Sasa ninachozungumzia mimi, nisikilize basi.
Naomba nimcorrect kidogo.
Ndio maana ngoja, ngoja.
Naomba nikucorrect kwa sababu kuna matatizo na anayependa hela.
Ngoja. Ngoja basi nimalize. Ngoja, ngoja, ngoja. Kupenda hela, mimi sizungumzia habari ya kupenda hela.
Kwa sababu always mwanamke wako atakuwa na matatizo au wewe utakuwa na matatizo.
Mimi nazungumzia ndani ya mahusiano kuwe na pesa.
Kwa sababu tunazungumza hapa matatizo na mtu anayependa hela. Kwa sababu kuna
Mimi simzungumzii mtu anayependa hela.
mtu ambaye ana matatizo always ni lazima utatake care tu.
Simzungumzii.
Na kama huna utamwambia sina. Umeelewa? Kwa mfano kama walivyosema hapa Godi kwamba okay, mwanamke wako akakwambia kwamba mzazi wake mmoja hapo anaumwa. Umeelewa? Ana shida labda na 200,000 ambayo inaweza kufanya kutatua ile tatizo la mzazi wake kuumwa.
Yeah.
Umeelewa? Hapo sasa ndo tunazungumza kwamba hiyo ni kwamba yeye kakuomba. Umeelewa? Kakuomba yeye msaada kwako. Kwa hiyo wewe unaweza kutoa na unaweza ukawa nayo au huna. Tunazungumza sasa yule mwanamke ambaye tunazungumza anapenda hela.
Mimi mwenye kupendela mimi simjui kwanza, hata simfahamu kwa sababu simuhitaji.
Maana maanisha haipiti wiki kibomo.
Mimi ninachozungumzia sasa hizo takataka hizo mimi sizitaki. Hiyo mimi sitaki. Mimi mwanamke wa kuniambia 100,000 sijui vocha.
Wewe bebe ya kibili, bebe ya kimoja, bebe ya 50, bebe hapo mbona wewe mwenyewe
Kwanza mimi mwanamke kwanza mimi personally mwanamke wa kuniomba vocha. Yaani kama yeye anashindwa kuhandle vocha. Huyo vitu vidogo vidogo.
Vitu vidogo vidogo hivi.
yaani sio wewe umejiongeza.
Sijui asubuhi kaamka anasema sijui ana
Si ana chai,
Lakini sikiliza Godi, mwanamke wanawake wa aina hiyo wapo, iko sincere kabisa, yani hana pesa, hana nia mbaya yoyote.
Yeah.
Anakuomba hicho kidogo ambacho hawezi kukimudu. Sometimes inaweza isiwe tatizo. Kwa hiyo usimjaji kwamba wewe wa kuniomba vocha, yani huwezi hata kupata vocha. Huoni kwamba unamuonea huyo?
Simuonei, na ndio maana ili nisionekane natenda dhambi na namuonea, simtaki awe kwa
Umeona nataka kuomba vocha.
uko sahihi kwamba yeye akaona namuonea. Sasa ili sitaki nimpe moyo wangu ili nisimtese. Sitaki.
Umesikia? Sky.
Yaani naona kabisa hii level ni shida.
Alafu anachoshindwa kwa hiyo. Kwa mfano kama vocha. Vocha kwa wanawake wetu wa Kitanzania ni imekuwa kama kasumba. Yaani ni tabia.
Anataka kwenda TikTok akaangalie.
Yaani ni tabia kwamba kama atakuomba vocha atakwambia naomba bando.
Yeah, bando.
Umeona? Kwa sababu ni kama nani, yani ni tabia ambayo tayari imeshajenga mizizi.
Yeah.
Hata kama anayo ndani. Hata kama anayo kwamba anayo 10,000 atakwambia tu naomba vocha. Anaweza kuambia kwamba kama vile anakuambia hii labda ndio message yangu ya mwisho na kutumia. Nani? Sasa sasa wewe ukijiongeza kwamba yani kwamba unataka nini?
Usipotuma basi hatuchati tena.
Umuongeze pale. Umuongeze.
Sasa Sky ilikuwa na hii ngoja.
Unajua, niwaambie kitu. Kuna baadhi ya vitu unajua ukishaoa kwa muda mrefu kuna baadhi ya vitu huvisikiagi. Kwa hiyo hizo conversation hizo kwangu ni mpya kweli kwamba yani baby usiponitumia hapa hii ndio nani ya mwisho
The last thing,
Pesa,
recharge.
yes, yeah.
lakini ukivuka.
Ndio mnakutana nayo hayo.
Ah, ndo anakutana naye huyu. Mimi simuhitaji. Sky, mimi ninachozungumzia ni kitu kimoja. Vocha, sawa. Kwa mfano mimi personally sijui kwa namna ambavyo riziki nilizobarikiwa. Mimi vocha kwenye simu yangu bando najiunga kwa mwezi. Sawa.
Yeah.
Vocha sijui hiyo najiunga kwa mwezi. Sijui unanielewa.
Mimi sikumbuki nimekwangua lini vocha actually.
Kwa hiyo yes, exactly, sikumbuki hivyo vitu.
Sababu siku hizi unajitumia tu na.
Mi last time ndo nimekuwa
Sijui unanielewa. Sijui unanielewa. Huyo ni mimi, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo si hiyo ni level yangu. Unajua kila mtu ana level yake ya maisha. Unaona kuna mwingine akishasikia huko limewaka huko Mbeya, fungua vocha yake, bi yake sijui 2000 anaweka.
Ndo naenda kuchukua kuweka cha 2000.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Mimi huko nimetoka, sawa.
Yeah.
Najiunga kwa mwezi, sawa. Sasa mimi ninachokizungumzia, kuna hawa mabinti, wewe unaniomba mimi shilingi 1000 ya vocha, sijui 2000 ya vocha. Yaani kama huwezi kujihandle wewe mwenyewe kwa vocha 1000, wewe sio part of my team. Ndicho hicho mimi ninachozungumza. Na ngoja basi. Na huyo ambaye anaomba vocha ya 1000 2000 ana type yake ya watu adili nao, sio mimi. Mimi siwahitaji.
Okay.
Kwa hiyo simhitaji kwamba, yani kama wewe unaniomba vocha ya 500, kwanza mimi mwanamke ambaye apambane simtaki.
mimi naomba nimwambie Godi kitu.
Sijui unanielewa?
Nafikiri anakosa. Nafikiri wanaomba vocha. There's no level. Yaani level ya maisha. Umeelewa? Hakuna level ya maisha mtu ambaye anaomba vocha. Na ndio maana nimekwambia ngoja basi naomba kwanza niongee.
Vocha shilingi ngapi?
Haijalishi vocha hata ingekuwa 10,000 ya 500, nimekwambia, ndio maana nikakwambia ni mzizi tayari ambao umeshajijengea kwa wanawake wengi wa Kitanzania kuomba vocha. Haijalishi yuko kwenye level gani na anafanya kazi, afanyi kazi, lakini
Ya. Mwanamke anapambana hawezi kumpa vocha 500.
imekuwa kama kasumba. Mimi nakwambia kabisa.
Mimi ndo maana sitaki.
Na wana SNS watusaidie.
Watusaidie.
Tusaidie ili nani waseme kabisa. Je, wao wenza wao awe na kazi, hana kazi, je, wanaombwa vocha? Haijalishi kama hiyo ya 500, 10,000, 20,000.
Ya jelo, ya buku.
Je, wewe unavyoona kwamba kuombana vocha ina level ya maisha?
Yani Sky tuseme mimi tu conclude hii issue. Hii issue. Sawa. Hizo yeye anazosema hizo za vocha, sijui nini. Yaani nazungumzia mimi ninachokipenda. Na ndio maana ile hapa tunatofautiana ninachozungumzia mimi. Hizi vocha sijui 500, sijui jelo, sijui buku, sijui na nyumba, sijui 20,000, sijui ya nini, sijui ya nini. Mimi niache. Njoo hapa ukimaliza bwana, baby nina shida 200,000, 300,000. Sawa. Sikiliza, sikiliza ngoja.
Ana sifa za kihaya huyu.
Subiri, no, sieleze shida.
Mimi najua wireless haya.
Yaani wewe no. Yaani wewe kaa kimya, nivutie kasi. Sawa. Kaa kimya nivutie kasi.
Hapo nasema wireless.
Sijui nani. Kaa kimya nivutie kasi. Ukija ukaniambia hivyo, nikakupa, utasoti hivyo vitu vyako. Lakini asubuhi nikija, ttt message, baby nitumie jelo. Mchana baby tumetoka kazini hapa, nataka chips kuku. 2000 chips yai 2500. Jioni baby, yani hapa nilipo sijui nimepita kwenye ice cream hapa, shilingi ngapi ice cream? 2000. Yani text 2000.
Umeshawahi kuwa na girlfriend wa aina hiyo?
Sijawahi kuwa naye. Mimi mwenyewe najua kabisa kabisa ngoma hii ya jelo jelo hii. Kwa hiyo I swear to God sijawahi kukutana. Sijawahi kukutana na mwanamke kuniomba vocha, kuniomba hizi takataka tunazozungumzia.
Yeah.
Sijawahi kukutana naye. Na ndio maana najua jicho langu kwamba huyu wa vocha vocha, mimi nikiona huyu level hivi mimi sina jijua, sitaki majeraha mimi kujeruhiwa.
Yeah.
Maana nitaanza kuposti kwa Instagram, ndugu yangu ataanza kuniambia tayari.
Yeah.
Asha, sasa sitaki, nataka kulinda moyo wa ndugu yangu asione ndugu yake anafadhaika. Kwa hiyo hawezi kuyaona haya matukio, sihataki.
Okay.
Hicho mimi ndo ninachozungumzia. Au ndugu yangu unasemaje? Na ndio uzuri huyu ndugu yangu. Namwambiaga kuna memes zinakutana nazo Instagram. Nikizionaga namtumiaga ndugu yangu, naambia tayari kumeshakucha. Sababu yeye hataki kusikia habari za kuombaombwa. Akisema kwenye mahusiano, wewe ukiombaombwa kakupiga chini. Hataki, yani anataka mzungumzie.
Kweli.
Ah, mimi kweli.
Yuko hivyo. Sijui unaelewa.
Niko hivyo.
Kwa hiyo namjua, yani tunapita na vitu vidogo.
Sababu najua hiyo ni tatizo na
Yani Eli akishaanza Akaona tu anaombaomba.
Lakini Lord Harry,
Amtaki.
Nili
tumeongea kwenye topic iliyopita na tukakubaliana you have to take care of your woman.
yeah.
Sasa ukiombwa tena mbona wakimbia?
Muulize.
Naomba sasa, ndio maana ndio hiyo nilikuwa nazungumza mwanzoni kwamba mtu ukiona mwanamke anapenda hela, wewe unaona kwako sio tatizo.
Akupe.
Umeelewa? Unaona sio tatizo. Na ndio maana nikwambia vile tatizo la baadaye, kwa sababu ujue kabisa baadaye ni tatizo. Kwa hiyo mimi I can take care you. Umeelewa? But isiwe too much.
Too much.
Umeelewa? Ikishakuwa too much pale napokwambia namwagika. Naambia wewe rais wa Chadi lazima amwagike tu. Ndugu yangu anajua
Unajua,
kwamba sisi
ovyo ovyo.
Huyo
Yaani hawezi kumuona tena.
unaniona wapi? Kwa sababu hiyo tayari
Unaona sasa tunazungumzia Sky, tunazungumzia. Yaani haya mambo ya kuomba, ndio maana mimi nizungumza bora tu tukae uniambie bwana kuna shida 50,000. Unaona? Lakini hizi biashara za kuna vitu ambavyo binafsi tunatakiwa hizi vocha sijui muda wa maongezi wa sijui 5,000 elfu ngapi. Yaani kama wewe yani hiyo level huiwezi, yani you cannot handle yourself, kwa hiyo you are not part of my team.
mtu
Na sio kwa ubaya.
yeah.
Sisi ya kwenye mahusiano, si kila mtu ana level yake. Hata mwanaume unaangalia bwana, I can handle her, ndio maana namuapproach. Simuwezi na achana naye. Haya mengine azali kwamba kuna mwingine amebarikiwa riziki na anaweza akawa handled na mwanaume tu wa kawaida. Hizo ni kesi zingine.
Lakini kumbuka sisi kama sisi wanaume tuna kasumba moja.
Sijui unanielewa?
Tunapenda kuchukua wanawake ambao sio level zetu. Yaani mwanamke na ndio hiyo na umeipenda pisi,
Sasa si umeipenda pisi hapo. Alafu kumbe sio ligi yako.
sio ligi yako.
Sio ligi yako.
Na hapo sasa ndio unapoumia.
Na mimi hao ndo sitaki.
Yeah.
Hapo ndio unapo ipende ligi ambayo unajua kabisa mimi huyu
Na mimi hao ndo
Chukua hadhi yako.
yes, hadhi yako.
hadhi yako. Lakini ukianza kukimbizana na mwanamke ambaye sio hadhi yako, lazima matatizo yatakuwa mengi.
Kwa sababu wewe hadhi yako leo mnataka kukutana sehemu, sawa? Unamwambia unachukua request bajaji au boda.
Yeah.
Sijui unanielewa? Ndio level yako. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ata request akija pale 5,000 10,000 utalipa. Uwezi ukataka kumtafuta mwanamke. Kuna mwanamke level yake atakwambia mimi sipande bajaji na bodaboda, mimi nataka Uber.
Mimi niwekee taxi.
Sasa ukishamwona anataka Uber, manake tayari unaangalia na wewe financial status yako, unajua huyu sio level yangu, kwa sababu yupo ambaye ata request bodaboda atakuja, mtakutana.
Sio wangu.
Kwa hiyo ukaanza kuhangaika na mambo ya Uber. Kwa hiyo lazima uangalie financial status yako na yule unaweza. Yule anakuambia sasa hivi anaanza kuambia baby, simu zimetoka mpya iPhone 16. Atakuwa mpumbavu kunieleza mimi wakati anajua kabisa mimi uwezo huo sina. Sio, unanielewa? Kwa hiyo anajua kabisa baby wangu level yake hii, yani hiki nikimuomba ana uwezo nacho. Uwezo ukaja kuniambia sasa hivi bwana baby, mimi naenda kazini boda boda na bajaji zinanisumbua, nataka gari. Wakati anajua level yako sio wewe kumnunulia gari, wewe level yako ni ya bajaji na boda. Mimi mwenyewe napanda bajaji na boda boda, wewe unaniambia nikununulie gari. Does it make any sense? I make sense. Kwa hiyo ndio maana nazungumza kila mmoja ana level, yani kwenye mahusiano kila mmoja ana level yake. Kwa hiyo unaangalia level yako hii unaiweza au huiwezi. Na ni kweli wako wadada wengine hata kwenye kukutana. Kuna meeting ambayo mimi na yeye tukakutana Mlimani City.
Yeah.
Tukaongea, tukafanya, tukasema tumekula na nini. Lakini kuna wanawake wengine level yao wanataka kukutana Kempinski ambayo kule tunatumia dola.
Yeah.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo sio level yangu. Kwa hiyo yule ana level yake, atakutana na level yake, wakutane pale. Akitoka pale pila limewashwa, kaenda kaachwa Mbweni, kamaliza shughuli imeisha. Sio, unanielewa? Kwa hiyo lazima uangalie level.
Kama God, unajua kama God anachokizungumza. Yaani unamuona kabisa mtu demo ana iPhone 16.
Yeah.
Umeelewa? Wewe una ki Infinix sijui
Give yes.
Yeah.
kitechno, afu wewe unamapproach.
Wewe unamapproach. Si unatafuta matatizo ndugu yangu.
Sasa unatafuta matatizo kwa sababu yeye akiangusha kioo tu pale, wewe unamlipa.
Unaweza kumnunulia.
Unaweza kumnunulia. Kwa hiyo yani lazima tuangalie
Kwa hiyo ndio maana na sisi wanaangalia, unaangalia kwa chumba, unaangalia nyuma kule.
Hapa sio sehemu yangu.
macho matatu.
Tuame kidogo.
Turudi kwa Wakenya hapa.
Hapana, tutarudi baadaye. Bado hapo hapo, ni katika level gani ambapo uko comfortable mwanamke kukushirikisha masuala binafsi, kwamba baba anaumwa, mjomba, kuna kiwanja kina mgogoro inahitajika milioni 1, baby nisaidie. Ni katika level gani ya mahusiano?
Kwenye level.
Yaani nimekutana naye mwezi tu tayari anaanza kukuletea hizo.
Unajua ngoja nikwambie. Unajua nacheka kwa sababu ni vitu ambavyo tunavikutana navyo kila siku sisi wanaume. Yaani kila siku tunakutana navyo hivyo vitu. Lakini mimi nafikiri is depend na nyie kwanza mpo kwenye nani katika mahusiano yenu yani na makubaliano gani.
Yeah.
Kwa sababu mwingine anaweza kawa Siku ya kwanza tu anakuambia kwamba bwana mimi anakuwekea
Analeta mkeka wa
Vipengele, anakuletea vipengele.
shida, anaushusha huo.
Yes.
Umeona? Kuna mwingine ibai sometimes anakuambia taratibu taratibu, yani wewe unajikuta ndani ya mwaka umemaliza shida zake zote, lakini umeona it takes times.
yeah.
Labda mwezi huu atakwambia bwana mimi mwezi huu bwana na shida ya kitu kodi, umeona? Mwezi ujao atakwambia da mamangu anaumwa, umeona? So unajikuta every month wewe yani
Haya, upiti bila kumsotia vipengele.
ya upite bila kusoti nani na issue yake, umeona? Na kuna yule sasa anakuletea mkeka kama unavyosema, huu hapa, huu wa shida zake zote, mtoto anaumwa, saa nyingine labda singomaza mtoto wake anaumwa sijui nini, baba anadaiwa kodi, mama yake kijijini sijui anahitaji mbolea, mbegu sijui za kilimo. Umeona? Wewe umeona hivyo vipengele vyote unapewa wewe, umeelewa?
Vyote vipengele unapewa wewe.
Kwa sababu kwa sisi wa Tanzania mimi nafikiri kwa utamaduni hatujawahi kuweka kwamba ni kipindi gani cha mahusiano mwanamke asikwambie shida zako.
Ndio hicho anachouliza Sky sasa.
It's depend na nyie, it's depend na nyie mna communicate vipi.
Hiyo level ndio unaozungumza Sky.
Kwa hiyo mwanamke akiona hapa kwamba mimi naweza huyu nikamzungumzia, anakuamini vipi au anakuhitaji, anapima mwenye upepo.
Yeah. Anapima upepo mwenyewe.
Kwa hiyo akiona tu hapa mimi naweza kaeka mke.
Lakini kibinadamu, kiungwana inabidi iende kwenye level fulani. Lakini wengine wanaleta mapema siku ya kwanza ya pili tu.
Sasa sio ngoja nakwambia. Demu umekutana naye leo. Kwanza labda yani mimi nazungumzia experience ya watu nakutana naye.
Yeah.
Kwa sababu demu umekutana naye kwenye bajaji au kwenye gari, bwana Untouchable za KM pale unaweza kuposta, mmeingia mule katika imekuja mada, mnapiga piga story na nini, umevutiwa, mwisho wa siku mnabadilishana namba, unaachana naye asubuhi saa 2, yeye anaenda kwenye mishe zake na wewe unaenda mishe zako.
Yeah.
Saa 2, saa 3 anaenda lunch. Kwenda lunch tu, kaenda kwa kuta sijui kuku chips sijui shilingi 4500. Text tiri, yani baby hapa nilivyofika. Unaitwa baby hapo siku ya kwanza hiyo. Yaani hata siku haijaisha unaitwa baby. Hey, ujue huo ni moto. Mwanamke anayejielewa. Yani hizi baby honey sijui nini it takes time.
Nakuja baadaye. Yeah. Kufika hapo.
Sijui unanielewa. Anakuita baby, anambia baby, yani hapa nimetamani chips kuku 4500. Yani hapa nipo mwenyewe nina shilingi 2000, baby unaweza kuniongezea hata 2500. Unaitwa baby. Yaani ashakuchanganya, anakuita baby. Unaanza kuomba 2500 siku ya kwanza.
Una maana unajua uweke na kutolea
Lazima uweke na kutoa 2500, sasa inabidi utumie 3000, 3500. Umemaliza.
500
Wewe kama umemuelewa, che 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 cha petuma.
unatuma. Unaona hela ndogo tu 3500.
Mnaondoka. Tuko kwenye masaa 24 hapo. Jioni anafika home, yani baby nakwambia nimerudi nyumbani hapa.
Umekuta ugali
Yani nimekuta ugali, hata mboga iliyopikwa hata sijapenda, kuna samaki hapa, nitumie buku. Buku. Chechele umetuma. Saa 4 wakati mnachat sasa, hey baby wakati tunachat umeme umekatika.
huku.
Luku hapa, una buku hapa. Masaa 24 hayajaisha. Sasa sijiulize Sky, masaa 24 ushapiga vipengele hivyo na ushaitwa baby siku ya kwanza. Kuna shughuli hapa. Yaani kama yeye, yani hivyo vidole vyote vilivyopiga hesabu havijafika hata 10,000.
Na hiyo
Sasa hapa kuna mtu. Sasa ndio maana naambia unaangalia na level yako.
na mwanamke
Kwa hiyo ukishaona vipengele, ndugu yangu akishaona vipengele hivi, jibu unachezea na block moja kwa moja.
anamwagika. Unamwagika. Unamwagika.
Hataki hivyo vipengele.
Oh, ushalipa luku sana.
Nakwambiaje?
Analipaje hataki? Yaani hataki, alipaje vipi?
Hakuna kasumba ambayo sasa hivi kama nimefika nyumbani umeme umeisha. Luku. Wewe utatuma 5000.
Chekecha hapo
Kasha kuchekesha utatuma 5000.
Kasha kuchekecha
5,000 hiyo le. Tap umekaa umetulia. Umeona? Mimi shombo mpaka ila muogo asubuhi. Mtu anataka miogo. Sasa miogo 500.
Ambao 300, 400.
500. Muogo moja 100 kila wiki 500.
500.
Sasa 500 hana.
Wewe unatuma nini hapo?
Wewe unatuma nini?
Unatuma buku.
Na kama nini tunasema kiuhalisia kabisa hana,
Ni kweli hana, mpaka anaomba manake hana.
Sawa,
hasa muombe nani mwingine kama sio wewe baby wake?
Sasa sawa. Toka asubuhi utakuniambia sawa, hauna. Toka asubuhi ukwambia.
Mimi bwana kamuombe mwingine, mimi
Unajua ngoja nikwambie kitu.
Sky huyo simtaki bwana. Akatafuta wa kumuomba.
Nafikiri wanawake wana kuna yani ni kasumba ambayo maybe wewe unaweza ukafikiri kwamba kweli ana inawezekana mpo watano mnatuma wote 5,000 5,000 ya luku.
Ni kasumba. Exactly.
Wafikiri kapata bei gani?
Nyingi kwa siku ana salio zuri tu.
Kwa hiyo mkiwa watano ana 25 tayari. Kwa hiyo ana salio zuri. Umeelewa? Kesho na wote mmeitwa baby na mmetuma.
Na wote mmeitwa baby.
Umeelewa? Kwa hiyo unajikuta mzee ana 25 ndani ya usiku tu umeme umekatika. Asubuhi akiamka akisema sina muogo, bukubuku tena mkituma 5,000. Umeelewa? Mwenzako ana 30. Unaona?
Kwa hiyo unajikuta ni kwamba hiyo kasumba yani inaendelea, na ndio maana nakwambia yani kama yani mimi ndio maana namuelewa na God anachokisema, ndio nikasema ukiona demu ana nani mwanamke ana vipengele vya kuomba sana hela.
Ana vipengele.
Wanaume wengi sometimes wanaona ile sio tatizo kwa sababu anampenda. Unajua anamtaka.
Yes. Yeah.
Unajua unapomtaka mtu mwanzo huwezi kuona tatizo.
Yeah. Lakini uko mbeleni.
Lakini huko mbeleni kuna level unafikia.
Hizi ni red flag, ujue kabisa kwamba yes.
Yani hiyo ni red flag kwako kabisa, kwa sababu ujue kuna level utafikia. Utasema yani huyu hata kuniuliza mimi habari yako.
Yeye anaomba tu.
Yeye anaomba. Kwa sababu tayari wewe from the beginning tayari ushamzoesha. Na ukishamzoesha ujue uko mbeleni ni tatizo. Na hata usipokuwa huna hawezi kuelewa kwamba hauna, kwa sababu wewe tayari ulishazoesha. Kwa sababu na wewe uko unafanya tu hii si mwanzoni tu nikishampata
Kwa wewe kama wewe una interest
kumbe wewe ndo unajiingiza kwenye shimo ambao huwezi kutoka.
unajiingiza kwenye shimo, kwa sababu Sky mwanamke ambaye anapambana, sawa, kabla hajakutana na mimi, maana yake sijui kusubscribe sijui Azam Channel sijui Azam TV, ana hendo pale.
Yeah.
Kama umkuta amepanga au anakaa kwao sijui kwenda saluni, kabla hajakutana na mimi ana hendo, sijui unanielewa, hivyo vitu ana hendo. Sasa automatic tayari mindset yake ashajua vitu gani anavihendo yeye. Hawezi kuja kwangu mimi kuniletea hivyo vipengele. Mimi ndio natakiwa sasa kujua kwamba natakiwa nafasi yangu ni nafasi gani kama boyfriend wake au mpenzi wake kuhendo. Sio unaelewa? Kuna mwanamke mwingine sio muombaji, sawa, anakutega wewe kukuangalia tu kwamba unajua majukumu yako, sijui unanielewa.
Anakuangalia wewe.
Anaweza tu akwambia bwana, baby bwana, Jumamosi naenda saluni. Hakuombi kwa sababu ameumbwa hivyo, hawezi kuomba.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kama mwanaume unajua kwamba ujiongeze kwamba kumbe huyu anaenda saluni bwana kule, au bwana baby niko shopping hapa bwana, nimependa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Jiongeze.
Sijui unanielewa. Wewe kama mwanaume majukumu yako ndo unajua kwamba okay, kumbe huyu yuko shopping hapa bwana, ngoja nimtumie hela. Kuna wanawake wengine kweli wameumbwa hawajui kuomba, yani hawajui kabisa.
Yeah.
Lakini kama aombi haimaanishi kwamba hataki.
Yeah.
Yani ameumbwa hivyo, utashi wake kuombaomba hawezi.
Wewe umemkuta demu labda kapanga.
Kama mwanaume unataka kujua kapanga, ana TV
Umemkuta demu kapanga. Wewe unaenda, yani wewe unaenda na suruali yako tu.
na suruali yako tu pale.
Hujabeba hata kipaseli.
Au umetoka pale umeshindwa hata kuacha hela mezani. Yaani unashindwa kujiongeza.
Au hiyo ndio vitu vya kujiongeza kama mwanaume.
Yaani mwenyewe anajua kabisa kuna some reason screw katika kichwa chake.
Ndo maana sasa kwenye swali la msingi ni kwenye level gani ambayo unakuwa comfortable kumshughulikia, kwa kumhudumia kabisa.
Kuombwa kumshughulikia hizo.
Ni sincerely ni kwamba anahitaji msichana ametoka Kigoma, anasoma chuo hapa, hana mkopo, wazazi wake hawana kipato kiivo, umempenda msichana, umemuelewa, na wewe Mwenyezi Mungu amekujali una kipato, ni katika level gani ambayo unakuwa comfortable ku take care of her?
Riski.
Unajua mimi naomba kidogo nijibu hapo kitu kwamba unajua unapokuwa na huyo kwenye mahusiano na huyo mtu ni lazima wewe utauliza tu.
Yeah.
Yaani
Utapata CV yake.
utadodosa dodosa kutaka kujua yeye mchongo wake mzima wa hela wa masomo,
Ukoje?
Financial status yake, income yake inapatikana, anasoma akapata bumu au hajapata bumu,
financial status yake ipoje. Kwa hiyo hajapata boom.
Yeah.
anatumia wazazi huko au vipi, lazima uvijue hivi.
Yeah.
Yaani lazima uvijue. Yaani mwanaume kama kweli unataka kuwa naye, lazima utataka kujua
Yeah.
Lazima ujue hivyo exactly.
hivyo vitu kwamba anaishiji vipi hapa. Then sasa wewe ndio utajua kwamba okay, huyu mimi nikiwa naye maybe every week nitakuwa nampa labda hela fulani, au every month nitakuwa nampa hela fulani atumie kwa mwezi huo.
Yeah.
Au pale alipopanga umemkuta amepanga.
Au
Yeah.
Nani anasimamia show? Kuna mwanaume mwenzio anasimamia show, wazazi wake ndio wamempangia.
kwa sababu
Mwanaume mwenzio, sio? Yeah.
Ana gari ya home
huwezi from nowhere.
Leo ya kwake.
kwake au kanunuliwa na mwanaume mwenzio. Yaani lazima hivyo vitu vijue, ndio lazima ujue ili ujue kabisa huyu income yake inapatikanaje.
Udadisi kwanza ipoje.
Wewe uogopi mwanamke umekutana naye uhusiano kakukaribisha Mikocheni au Mbezi Beach.
Ne. Wewe unaona unaenda
Amefungua ndani, unaingia ndani unakuta furniture, TV.
TV kubwa hapo mzee.
Lazima swali la kwanza ujiulize, huyu
Nchi 58.
income.
income yake ndio imehendo hii au kuna mtu kamuweka au baba yake ndio amempangia.
Yeah. Au kama mtu kama
Yaani lazima uvijue ili wewe uwe safe. Kwa hiyo ukigundua kama hivi vitu, unaangalia kazi anayofanya alivyokuelezea na vitu unavyoona, unajua kabisa unajiongeza kabisa. Na so umeshapata taarifa ya wazazi wake, unajua kabisa hapa kuna mwanaume mwenzangu hapa anafanya hivi vitu.
na moja kitu hatarishi kabisa. Unajua sasa hivi vijana wengi sio waoga. Naona mimi nakumbuka kuna kesi moja ilitokea Republic hivyo. Yaani bodaboda tukamkuta kwamba dada yuko vizuri, ana mtoto, anakapangiwa nyumba, nini, yani yuko vizuri yani.
Yeah.
Yuko vizuri. Umeona? Kwa hiyo jamaa akaanzisha uhusiano tu. Unajua bodaboda mpaka ameanzisha mahusiano, yani unamuona, hujawahi kumuona mtu wake. Lakini unaona kwamba anaishi na mtoto kwenye nyumba, yuko peke yake, yani ana maisha yake.
Nzuri. Ana maisha yake.
Nyumba
Yeah.
Umeona?
300,000 400,000 kwa mwezi.
Yeah.
Afu wewe Unajikuta mmeanzisha mahusiano, mnaendelea mahusiano, umeona?
Unakula mzigo
Na unaona yes. Hapa so, tena unaenda kwake unalala vizuri.
tena kwake.
Umeona? Alipata kesi, alikuta siku tu dada yule amekufa na yeye na ndo mshukiwa wa kwanza.
Anayesimamia show akachezesha mchezo,
Nani akauliwa?
akauliwa boda na mwanamke,
Mwanamke akauliwa.
Aliuliwa.
I say.
Kwa hiyo jamaa inaonekana aligundua akaseta, jamaa akapiga simu akaingia kuingia.
akafanya setup, boda boda akaingia. Kuingia polisi hawapo. Bwana wewe ndio umeua.
Yeye ndo kesi yake.
Ndio umeua, maana ndio last message za mwisho na simu za mwisho wewe ndio ulihusiana naye.
Wewe na wewe ndo unapiga muda wote unakuja.
Kumbe mwanaume ndo alikuwa anachat na boda boda.
Ah.
Sasa akaja kugundua kwamba boda boda ndo anakula mzigo, kwa hiyo ndo akafanya setup. Sasa ndo vitu hivyo ambavyo unavizungumza, wewe unajiuliza huyu mwanamke ana mtoto, anakaa nyumba hii, afanyi kazi, nani anasimamia hii show?
Lazima ujiulize.
Kwa hiyo ukishajua sasa maamuzi ndo yako kwamba bwana hapa kuna mwanaume mwenzangu au mimi ni safe.
Teke. Kwa sababu lazima ufanye udadisi.
Lazima. Kwa hiyo hiyo unaozungumza swali lako unauliza Sky ni kwa muda gani inatakiwa wewe uhendo, hiyo inatokana na namna mnakopa.
Yeah.
Yeah.
Unajua kuna mahusiano ambayo yanakuja, ndio maana unashangaa mfano wa Aziz Ki na Hamisa. Yaani within a year wamefanya yote, wamefanya maamuzi mpaka wameoana.
Yeah.
Yeah.
Yaani kuna ile kuna naturally inakuta mnakopa,
Kuna level ilifika wakasema twende hapa.
Yeah.
wewe unapenda hiki, unapenda hiki, vinaenda haraka.
Yaani vitu vinaenda haraka.
Yaani within kuna watu wanakutana miezi mitatu tu.
Umeona?
Anataka bwana will you marry me, na anamaliza na wana survive sasa, wana ndoa zao miaka 10, sijui unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo inategemea, kwa hiyo haina level, ni namna ambavyo nyinyi mna chat, mna cope.
Communication yenu.
Haijalishi hata ikiwa mwezi akaanza kuleta hivyo vipengele.
Hata weeks.
Kwa sababu mwanaume anajua kabisa huyu mimi nataka kula mzigo na sepa, au huyu nataka kuanzisha maisha naye.
Mm.
Mwanaume ndo anajua. Na mwanamke yeye siku zote kila mwanaume anakutana naye anajua kabisa huyu mimi ndo mume wangu, tutazaa, tutafanyeje? Yani ashatengeneza mazingira yote. Kumbe chuma kinataka kuesha tu na kusepa.
Yeah, nakusepa.
Kwa hiyo wewe ndo una maamuzi. Kwa hiyo namna ambavyo atakavyokueleza ndo unajua kabisa bana, mimi hapa nakaa au mimi napita. Sio, yani ukishamuona tu mara kwanza. Kuna mwingine, wanaume wengine wameumbwa hivyo tu. Yani akimuona tu anataka kuweka, akimaliza anasepa zake. Kwa hiyo vipengele vyake. Lakini kama unajua kabisa bana huyu sasa mimi ndio maana kuna mahusiano ukiona kwenye harusi za kina Garabio wanaonyeshaga ushuhuda.
Yeah.
Hasa bana huyu mimi nikutana naye DM tu. Umeona? Nikutana naye DM, tulivyomaliza hapa akanifuata, kunifuata, tumezungumza, kumaliza hivyo nikamwambia bana kama wewe kweli unanitaka njoo kwa wazazi wangu. Kweli mwanaume bwana kaja kwa wazazi wangu, kalipa mahari, tumemaliza.
Tayari.
Umeona? Kwa hiyo unajua kabisa huyu yuko serious na mimi. Lakini kuna mwanaume mwingine ukishamwambia kwamba bana anakutaka, ukishamwambia bana njoo nyumbani, unajua kabisa hapa shughuli. Kwa hiyo sio ni kwa muda gani, ni
Utaona?
Yeah.
namna ambavyo nyinyi wawili mnakopa,
Inategemea.
Yeah.
basi unamaliza. Kuna mtu anakutana na mwanamke ndani ya wiki 2 tu, anampeleka yadi, anamnunulia gari, anamwambia unakaa wapi, nyumba unakaa ustahili, anamweka hapo, amemfungulia duka kwa sababu tayari ana interest ya kwamba huyu nataka awe wife, awe mama wa watoto wangu.
Leo
Yeah.
Kwa hiyo sihitaji hiyo muda mrefu. Kwa hiyo inategemea interest.
mizunguko hataki
Hataki mizunguko. Kwa hiyo inategemea nyinyi wawili mmekopomea. Haijalishi inaweza kama mwezi, mwaka.
Ndo wewe hiyo sasa. Wewe ndio hiyo sasa wewe.
Ndio mimi sasa, huyo ndio G sasa.
Kwa sababu hujawa tayari ndio maana umepozi kwanza.
Yes. Alafu katika kitu kimoja katika vitu ambavyo sivipendi ni kumchezea mwanamke.
Mm.
Yaani mwanamke unajua mkishakuwa kwenye ukaribu, sawa, tayari anatengeneza expectations kubwa kwamba this is going to dad of my nani children, huyu hapa ndo atakuwa nani, yaani ashatengeneza picha yake.
nyingi.
Sasa kama uko kwenye interest ya kumchezea, mwambie kwa bana, mimi mwenzangu bana, sasa hivi dunia iko wazi tu bana, mimi hapa na familia yangu au nina mahusiano yangu ambayo naheshimu. Wewe nimekupenda kwenye 1 2 3. Naye atakwambia bana, mimi biashara ya kuchezea chezea sitaki, kila mtu anaendelea zake. Na mwingine yuko una mahusiano yake na anakutaka na wewe. Sijui unanielewa. Kwa hiyo umueleze mambo yake. Mwanamke anakuwa na ma expectation makubwa wakati wewe haupo. Sasa mimi hizo biashara hizo sizihitaji. Za kumchezea mtu au kumdanganya.
Yeah.
Nikiona kwamba wewe bwana sasa nataka kukaa hapa, nitakwambia, lakini kukupotezea muda sihitaji. Na wala mimi usinipotezee muda, sitaki tupotezea. Nikiona tunaanza kupotezea na muda, kila mtu atachukua hamsini zake.
Turudi kwenye Wakenya.
Yeah.
Nilipoiona ile story, nikaiweka DM, nikasema da no, nikai-repost Insta story. Nikasema kwamba inaonekana wanawake wamekuwa too gangsters kuliko wanaume, kwamba kwenye mahusiano wanaumia heartbreaks ni wanaume zaidi.
Wakati tuko off air ukaongea kitu nikacheka sana kwamba hayo ndio mabadiliko ya tabia nchi sasa, kwamba sasa hivi tulikuwa tumezoea kwamba wanawake ndio wanaolia zaidi, lakini inaonekana kwamba wanaume ndio wanaulizwa zaidi.
Yeah, ndio mabadiliko tabia nchi sasa hivi. Yeah.
Lakini juzi pia nikasoma makala ya Mwananchi, wanasema kwamba utafiti umefanywa kwamba wanawake ndio ambao wanaacha zaidi wanaume kwenye ndoa, yani wao ndio wanakuwa kwanza kupull the plug kuliko wanaume. Alafu wanaosafa zaidi kisaikolojia baada ya hapo ni wanaume kuliko wanawake, kwamba wanawake baada ya muda mfupi tayari amesha move on, yuko sawa,
Yeah, kweli kabisa, kweli kabisa.
Kwenye mahusiano mengine huko.
she's happy, anaendelea na maisha mengine, lakini mwanaume anabaki anaumia.
Yeah.
Yeah.
But kwa kawaida traditionally tulikuwa tunajua vice versa kwamba wanawake wako weak, dhaifu, mwanaume ndo unajua mjeba, yeye ndo anakaza na nini, lakini mambo yamebadilika wazee.
Yeah, vizazi hata hapa.
Hiyo ni Kenya, lakini naamini hata hapa mambo ni mengi.
Yeah, vizazi vimebadilika.
Yeah.
Vizazi vimebadilika kwa kweli, na ndio hiyo tunazungumza kwamba
Nini kimewafanya wanawake wawe hivi aisee?
yani kama sasa hivi imekuwa vice versa. Yani wanaume sasa hivi wamekuwa so soft. Yani kufanya kufikia, na ndio maana nakwambia unaweza ukapita kwenye mitandao na ndio maana sasa unasema, ah, sasa hivi wanaume bwana ndio wamekuwa mbea bwana kuliko wanawake. Unaelewa?
Yes.
Yeah, you see. Kwa hiyo kuna vitabia vingi sana vimebadilika kwa upande wetu sisi wanaume, kwa sababu unaona kabisa, unaona, ndio maana nakwambia sasa hivi wanasema, mtu mwanaume anajinasibu kabisa kwenye mtandao kwamba mimi bwana nataka lishangazi bwana linilee. Umeona? Yaani au mwanaume anajinasibu mbele ya mtandao kujiita kwamba yeye ni Mario.
Anafunguka kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa hivi yani pia sasa hivi imekuwa yani imebadilika.
Dunia ya ovyo kabisa tu elewa.
Ambapo vizazi vya nyuma mwanaume kujinasibu kuitwa Mario, kikweli hata jamii inaweza kukutenga. Umeona? Lakini sasa hivi imekuwa kama sifa, imekuwa nani. Kwa hiyo umekuta wanawake wamekuwa na wanawake sasa hivi kubadilika kwao kutokana na matukio ambayo tumeendelea kuwapiga na tunaendelea kuwapiga katika vipindi tofauti. Na ndio maana umeona masingomaza sasa hivi wamekuwa so proud themselves.
Yeah, wanaweza wakaishi fresh.
Wanaishi fresh yani na asio na nani, na wako very proud.
Yes, yeah.
Na kiukweli kwa miaka ya karibuni wanawake sasa hivi wanapiga kazi.
Vibaya.
Yeah, wako vizuri.
Vibaya.
Sasa hivi ukizungumza kwamba kwenye familia nyingi zetu hapa majembe ni wanawake.
Kuna majembe. Mimi mwenyewe ndugu zanguni nina watoto wa kike wawili, Nicole na Cameroon. Mimi kama mzazi ambacho nakipambania muda wote ni kuwapa uwezo hawa mabinti zangu.
Waweze kusimama wenyewe
Kwa hiyo naamini kwamba watasumbua huko mbele ya safari.
mbele ya safari.
Kwa sababu na wajenga wawe independent.
Unawatengenezea, yes.
Mungu anjali ni wafanikiwe mpaka huko wasome. Kwa hiyo kuna wanaume wengi pia, wazazi wengi pia wana watoto wa kike wanawajenga hivyo. Kwa hiyo mwanaume I suppose jiangalia ndo hivyo.
Yani
These people are powerful sasa hivi na wanajitegemea.
na wako very powerful kwa sababu ukiangalia sasa hivi anda ule maana tunazungumza zamani uwe mfumo dume na mfumo dume, kwa sababu katika nchi ambazo tunaweza kuzungumza za Afrika ambazo mfumo dume umeshamiri, Tanzania inaweza kaa namba 2 au 3. Umeelewa? Katika mfumo dume, yani kwamba nani kumwezesha kwamba mwanaume ndio kila kitu.
Yeah.
Umeona? Lakini sasa hivi kwa miaka karibuni tunaona kabisa jinsi gani wanawake wanavyocheck power.
Yaani unamkuta mwanamke ana handle baba yake, anaenda wadogo zake, anamenda akamjengea nyumba, akamsimamia, akamnunulia gari wadogo zake.
Kajengea nyumba. Yeah, anasomesha wadogo zake.
Yani na sio kwamba makaka hana namna ambavyo anafeje, ana hustle.
Anao.
Kwa hiyo sasa dunia imebadilika mno. Yaani imebadilika, na kama hivyo unavyozungumza, mtoto wa kike kama unavyosema binti zako unavyotengenezea mazingira, maana yake kwanza unawatengenezea kujiamini.
Yeah.
Yeye ndo anachagua mwanaume gani namtaka, sio mwanamke amchague yeye.
Yeah.
Kwa sababu anachotaka yeye kutoka kwake ni familia au ni mapenzi, sio hela, sio mali zake, kwa sababu yeye mwenyewe amezaa.
Yeah. Anazo.
Kwa hiyo mwanamke kama huyo kujeruhiwa ni mara chache sana, kwa sababu ukimsumbua, yes ndo ana kila kitu.
Chache sana.
Yeah.
Njia ile kule, kuanzia leo na lete funguo zangu, lete funguo ya gari yangu na nini, tambaa wala lamba lips sasa. Wanakutana na vyuma kama hivyo. Kwamba yani ukizingua kumbe hiyo jeuri yako nakutia, nimekutana na mwanamke na gari na kujazia mafuta, mimi lete funguo yangu, lete nani,
Tamba, tamba.
Vijana wanapotea.
tamba na mlipi geti anaambiwa kuanzia leo takataka nisiione hapa. Lakini kama hujamtengenezea mazingira hivyo, binti yako atakuwa ni mtu wa kujeruhiwa tu kwa watoto wa lips.
Yeah. Ndio hawa mnaomba vocha nyie.
Si ndio hayo tunazungumza?
Hawa sasa wana
Si ndio hao waomba vocha?
na mimi kwa ku correct Sky kwamba nakupa sifa kwa sababu wewe tayari mabinti yako umeanza kuwajengea na
Kwa sababu unaona kizazi kile.
Yeah.
wewe unaona kizazi kilichopo.
Yes.
Na naamini kabisa wazee wa zamani Wazee wa zamani baada nao kuona sisi wanaume tunavyokimbia ukweni, maana sisi tunahudumia ukweni.
Yes.
Tunaacha wao, naona wameendelea kuwawezesha mabinti zao wa kike, na ndio maana ukiona familia nyingi mabinti wa kike wamewezeshwa
Yes.
Baya mno.
kielimu,
Yeah.
Kila financial
kinani,
Alafu wao ndo wanawajali zaidi wazazi.
wazee wao.
wanajali zaidi
Yeah.
Mtoto wa kike ndo anajali sana familia kuliko mtoto wa kiume.
wazee wao. Umeona? Kwa hiyo unaona kwamba hiyo ni mifano
Sababu mtoto wa kiume huku si ashatekwa.
Yeah.
Huku anakumbuka huku.
shatekwa, wao wamehama wote yeah.
Lakini mtoto wa kike atamjengea, atakarabati nyumba, atafanya kila kitu.
Sasa niwasomee very interesting kuhusu hiyo, kwa nini wanaume imekuwa vice versa. Sababu ya kwanza, mabadiliko ya kijamii na nafasi ya kijinsia. Zamani wanaume waliheshimiwa kama watu wa mahitaji, providers wa familia, lakini kwa sasa wanawake wengi ni huru kifedha na wanaweza kujitegemea.
Kabisa.
Hili linapunguza umuhimu wa kijadi wa mwanaume na hivyo wanaume wengi wanahisi hawana nafasi ya kudumu katika mahusiano.
Kabisa.
Kabisa.
Wanawake wengi pia wamepata elimu zaidi na wanatafuta wanaume wa hadhi fulani,
Yeah.
Exactly.
jambo linalofanya wanaume wengi kuhisi kujihisi hawatoshelezi viwango hivyo.
Yeah.
Mbili, wanaume wanazoea kuficha hisia. Katika jamii nyingi wanaume wamefundishwa kuwa wanaume ambao hawalii na wanapaswa kuwa wagumu kihisia.
Kabisa.
Hii inasababisha wengi wao kumeza maumivu ya mapenzi kimya kimya bila kupata nafasi ya kuongea au kupata msaada wa kihisia. Wanawake mara nyingi hupata msaada kutoka kwa marafiki na familia zao wanapoumizwa kimapenzi, lakini wanaume hujifungia na kuteseka peke yao. Tatu, wanawake wana machaguo zaidi. Hiyo katika ulimwengu wa kisasa wanawake wana nafasi kubwa ya kuchagua wenza wao kupitia mitandao ya kijamii na sehemu zingine na mazingira ya kazi na kijamii.
Hiyo.
Hili linawapa fursa kubwa ya kuachana na mwanaume ambaye hajaridhika naye na kumpata mwingine haraka.
Ndicho nilichokwambia.
Yeah.
Wanaume wengi wanajikuta wakikataliwa au kutelekezwa kwa urahisi zaidi, na hilo linaongeza maumivu yao.
Yes.
Nne, mabadiliko ya tabia ya mahusiano. Zamani mahusiano yalidumu zaidi kwa sababu ya mila na desturi, lakini kwa sasa watu wanabadilisha wenza kwa urahisi. Talaka na kuachana zimeongezeka sana.
Imekuwa kawaida
Wanaume wengi wanahisi kama wanatumika kwa muda, halafu wanawake wanapoona mtu bora zaidi wanahama haraka.
kwangu. Yeah.
Yes.
Tano, shinikizo la kutoa na kutopokea mapenzi. Wanaume wengi huhisi kuwa wao ndio wanapaswa kutoa mapenzi, kuhangaika na kujituma kuhakikisha mpenzi wao na furaha, lakini wao hawapokei upendo kwa kiwango sawa. Wengi hulalamika kuwa wanawake wanapokea tu vitu kama zawadi, usalama wa kifedha na uangalizi wa kihisia, lakini wao wanapohitaji msaada huo wanadharauliwa na kupuuzwa. Sita, kupungua kwa mahusiano ya kudumu. Katika dunia ya kisasa, casual relationship zimeongezeka, mahusiano ya haraka haraka ambapo watu wanaingia kwenye mahusiano muda mfupi bila kujali sana hisia za wengine. Hii inafanya wanaume wengi kuhisi wamedanganywa au wametumiwa kihisia au kimwili, kama ile harusi nataka
Ndio hiyo nakwambia.
Hiyo hiyo.
vyombo tu mimi.
Yes.
Yaani mtu umekutana na Instagram pap, mmependana, kesho mnaambiwa anakuwa zake.
Ehe. Sawa sawa. Hitimisho sasa, wanasema wanaume wanaumia zaidi katika mapenzi kwa sababu wanakosa mifumo ya kihisia ya kuwawezesha kushughulikia maumivu yao, wanahisi hawathaminiwi au hawana nafasi ya kudumu kwa wapenzi wao, na wanakumbana na mazingira magumu ya mahusiano ya kisasa. Ili kubadilisha hali hii, ni muhimu kwa wanaume kujifunza kuzungumza kuhusu hisia zao, kujitunza kihisia na kujua thamani yao bila kutegemea sana uthibitisho wa mapenzi kutoka kwa wanawake. Kwa hiyo I see wanawake wako empowered sana sasa hivi, na kilicho ni kinachowaumiza ama kinachoumiza wanaume wengi ni hii hapa fact kwamba they have options.
Yeah, of course.
Yes.
Yeah,
Yes, yani hasa hasa kwenye level ya boyfriend and girlfriend. Nilisoma sehemu, nitawaletea hizi nondo hizi, waga kuna page nimezifollow X zina decode psychology ya wanawake, mtashangaa sana kwamba nilisoma moja kwamba wanawake wana yani ukuta mwanamke mmoja mzuri unayemjua wewe, hata kama uko na boyfriend, ana watu kama saba wako pending.
yeah. Yeah.
Exactly.
Exactly.
Yes.
Ukizingua tu ndio chap mpaka wewe unaweza unapata wivu, yaani huyu nimeachana naye jana tu, leo yuko huku.
Ehe.
Yaani
Kumbe alikuwa kwenye pipeline.
Yes.
Exactly.
inakuwa kama bomba ndio inakupandishwa.
Kila siku anamsumbua, anamrusharusha.
Yupo.
Yupo.
Yes. Wewe ukizingua
Chap kwa haraka.
Yaani unazimwa, unawekwa chini, anapandishwa mwingine.
anakuja anapandisha mwingine,
Chap kwa haraka. Tena kwa kutaka kukuumiza.
wanabaki wengine chini pale sasa wanasubiri nao.
Tena na wewe kukuumiza sasa huyu ndo anampeleka juu sasa ili wewe uone.
Yeah.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo lazima ulijue.
Hivi Sky, unakumbuka hii juzi hapa kuna ile posti ya yule jamaa Alimwandikia mama nani, waziri wa jinsia, Mama Gwaji kwamba mimi mpenzi wangu sijui kaniacha na somebody kaniacha.
Ah, yeah. Yeah.
Mama Gwaji akamjibu kwamba, akamwambia wewe tatizo wewe umechelewa kupeleka nini? Kupeleka mshenga.
Yeah, haukuwa serious.
Kwa serious. Alafu kingine niliona panasema kwamba nao sasa hivi serikali wanaangalia kutafuta dawati la wanaume kwa sababu wasaidiwe, kwa sababu imeonekana kwamba kuna wanaume wengi sana wananyanyasika kijinsia kwenye ndoa zao.
Yeah. Wasaidiwe ni issue. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ambao vitu ambao umevisoma ndio vitu ambavyo vipo
Yeah.
Vipo.
reality sasa hivi kwa kweli kwamba wanaume wengi wananyanyasika kijinsia na kikweli, na hawana sehemu nyingine ya kuongea.
Vipo.
Umeona? Kwa sababu Sky mimi labda mke wangu kanyima nyumba, siwezi nikaja nikakwambia bwana Sky mke wangu.
Hakuna dawati la hivyo.
Sisi umeona? Hakuna, yani kwanza sisi wanaume wenyewe kuongea hii.
Utashtaki wapi? Yeah.
Yani
Kuongea
Kwanza atakucheka.
it's very weird.
utacheka.
Watacheka no, very weird.
Unaona? Utacheka utaniambia wewe yani wewe mjanja mzima unanyima unyumba.
Yeah.
Umeona?
Sasa ile psychologically inamharibu mtu.
Kwa hiyo saikolojia inamwathiri, na ndio maana umeona wenzetu wa Kenya umeona sasa wanashindwa wao kuongea.
Wakasikilize nyimbo sasa.
Sasa mtu anaenda kusikiza nyimbo za walking, anasikiza ndio zinamliwaza.
Anaanza kulia. Kuna moja nilitrend Instagram, kuna ngomba kana hivi hivi analia.
Umeona, ndio zinamliwaza. Kwa hiyo anakuta kwamba the only option aliyokuwa nayo ni kukimbia kwenye za mapenzi ambazo zitamliwaza yuko.
Kuna nyimbo.
Lakini sisi wanaume ndio hiyo, kuna hapo nani point moja ulisema kwamba yani wanaume tunaona kwamba sisi hatuna sehemu ya kuzungumza.
Yeah.
Umeona, hatuna sehemu ya kuzungumza shida zetu kwamba za kihisia. Unajua wanawake wako vizuri kwenye emotion, wako very strong, tofauti na sisi wanaume. Sisi ni yani simple tap emotion tunakuwa nani, lakini wenzetu wale kidogo wako very strong na wanaongea wenyewe kwa
Kwa mfano mzuri, Baby Sky huwa ana group lake lile la mapishi na nini. Sasa na lingine ambalo wanasaidiana, like it's a family thing. Kwa hiyo kwa sababu wanamheshimu, kuna watu wanafunzi wake huwa wanamfuata, wanamuomba ushauri wa maswala, changamoto za kifamilia na mambo kama hayo, wengi sana. Lakini sidhani kama wanaume huwa tunafanya hivyo.
hatufanyi hivyo kwa sababu cha kwanza sisi
Hatufanyi hivyo.
Yeah.
tunachoogopa kwamba tunaona kwamba tutachekwa.
Yes.
Mimi nikimwambia Godi kwamba bwana nimefanywa hivi au nimepigwa, hata yeye wengine wanapigwa na wenza wao, anasema huyu bwana vipi, atanicheka, ataisambaza.
Yeah.
Kwa hiyo wengi wao tunakuwa vile yale maumivu tunaweka, tunabakisha moyoni.
Yeah.
Na ndio maana unakuta sasa wanaume bwana, wanaume sisi tuna stress, depression inatupiga ile mbaya, kwa sababu vitu inakuwa ni vingi na vitu tunashindwa kuongea, hatuna dawati.
Sana sana sana.
Maana wenzetu wanawake wana dawati lao, dawati la jinsia sio unaona. Lakini wanaume hatuna dawati ambayo itatutetea na tukazungumza mambo tunayokabili kwenye mahusiano au kwenye ndoa zetu. Kiukweli hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa sasa hivi.
Nadhani kwenye episodes zinazokuja taleta wanasaikolojia pia. Kuna ndugu yangu Boniface Chacha, ni mtaalamu wa maswala, nishampanga. So next time nadhani tutakuja kuzungumza naye, tumuulize maswali na aongee, kwa sababu yeye ana kesi hizo na nini.
Sababu yeye ana kesi nyingi. Yes.
Anaweza tukamtafuta hata Mauki ndio anapokea kesi nyingi, ana case study za kutosha.
Yani kama zote, yes.
Za kutosha. Nadhani tutafika huko.
Mimi nafikiri hilo ulizungumzia kwa dunia tunaoishi, ili uweze kutengeneza kupunguza majeraha na
Yeah.
Yeah.
kile kwa mtoto wa kike ni kumwezesha, kumtengenezea misingi mizuri.
Yeah.
Na nafikiri hata sasa hivi wazazi wengi waliofanikiwa wamewezesha mabinti zao.
Watoto wao,
Kwa hiyo anapunguza majeraha. Kwa hiyo yeye anamchagua anayemtaka, au kizingua kama hivyo yuko pending, anaweka mwingine. Lakini mwanamke, unajua kuna wanaume wengine wenyewe wakishagundua tu kwamba wewe kwenu una kitu, yeye ndo ana handle baba yako, mama yako, wadogo zako, anakuwa anakutesa kwa sababu anajua huna sehemu yoyote pafeje pakwenda. Kwa hiyo unaona unavumilia ukifikiria watoto wako pale hivi, nikimwacha huyu as long as analipa ada, watoto wanaenda shule, baba yangu kule, mama anaumwa, ana kansa huko, sijui anamchukua kijijini, anamleta Ocean Road,
wadogo zako anawasomesha,
Yeah.
anamtibia, lakini ananitesa mimi. Kwa hiyo anabeba majeraha anaoteswa hii ili watoto wake waendelee kusoma na wazazi wake waweze kutibiwa.
Yeah.
Lakini kama angekuwa na uwezo yeye mwenyewe financially, ikichuma kishapigwa chini, anaendelea na maisha. Kwa hiyo kumwezesha mtoto wa kike tengenezea mazingira ya yeye kuwa salama,
Ni muhimu sana.
kutonyanyasika.
kuto kunyanyasika, kwa sababu ana source income yake. Lakini kama hana source income, brother, kila siku baba utakuwa unapiga simu na watoto wako, baba mimi kuna teseka, anaambia chumba chako tushapangisha, kaa naye huko huko, mimi na mama yako tuna mwaka wangapi huko?
Atanyanyasika sana.
Dunia sasa hivi sio ya kumjibu. Yaani dunia sasa hivi ukimjibu mtoto wa kike hivyo unamzika suni.
Yeah, kweli.
Yaani hujampa nafasi ya kumsikiliza ukamjibu eti kumbe chumba chako huko sio nini.
Usimjibu hivyo. Yeah. Vumilia mwanangu.
Unamuua. Sasa hivi wanaume sasa hivi ni wanaume wa ovyo kabisa. Kwa hiyo mwezeshe, msomeshe, mtengenezee mazingira ili kuepuka, sababu dunia ndio ilivyo hivyo.
Yeah.
Dunia ndio ilivyo. Naamini umeenjoy sana kwenye episode hii hapa ya Roundup 2.0, kikao cha wanaume. Nadhani umeelewa concept nzima. Haya ndio mambo yetu. Lakini guys, kama nilivyosema, katika episodes zinazokuja tutatafuta siku moja tukae na dada mmoja au tumuulize atuambie baadhi ya vitu ambavyo, kwa sababu hatuwaelewi bwana.
Au present hatuelewi.
Maana kuna kitabu kimoja nilikiona cha How to Understand Women, volume 1.
Dude
Afu iko blank.
Hapo ndo volume 1.
Afu iko blank. Ukikifunua yote iko blank.
Kwa hiyo ni ngumu sana kuwaelewa hawa viumbe, labda wao watatusaidia tuweze kuwaelewa, na wao pia labda watakuwa na maswali kupitia wewe, tunaweza tukakusaidia pia kuelewa, hasa hasa kina dada, sababu naamini kwamba hawa ndugu zangu wana mashabiki wengi sana kina dada, kwa sababu wanawafurahisha kutokana na humor yao. So mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, fundi Misho Godfrey Rugambwa, Lord Harry, mzee wa Totos Untouchable. Tukutane kwenye episode nyingine tena hapa SnS Premium. Kwaheri.